Kuna athari nyingi ambazo zinajitokeza, ambapo ya kwanza ni kufungwa kiakili, ambapo watu wengi sana wanashindwa kuona mbali, wanashindwa kuona zaidi, nyuma zaidi ya ulimwengu wa kimwili. Yaani kuna zaidi ya hichi ambacho tunavyoona hapa kwenye ulimwengu wa 3D. Lakini fikra za watu zinabaki kwenye hali fulani ya kila siku vile vile. Hapa watu kwa mfano, kuna wale watu ambao wanafikiria kila siku, yani yeye badala kuwaza ulimwengu nje, anawaza kulipa bili, kutafuta burudani fulani aende akaenjoy, pengine kutafuta starehe fulani. Kwa watu wanabaki, akipata kihela kidogo, akipata kitu fulani, anakimbilia kwenye uraibu, anakimbilia kwenye burudani, pasipo kuangalia kwamba another life nje na ulimwengu huu, kwenye hili tumbo la ulimwengu, kuna nini ambacho natakiwa kukifanya kupitia pesa zangu, kuna nini ambacho natakiwa kukitenda kupitia hizi pesa ambazo nimezipata. So haya ni mambo ya msingi sana ambayo kila mwanadamu anatakiwa ajiulize kwenye maisha yake. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake hapa mtu anashindwa haswa kujiuliza maswali makubwa ya msingi. Pengine mimi ni nani? Nimetoka wapi? Ninatenda nini au ninafanya nini? Haya ni maswali makubwa sana na kimsingi yatafungua fikra au hisia za wanadamu, zitakwenda kwenye another level ambayo itawasaidia watu kuweza kujua kusudi lao katika ulimwengu au tumbo hili la ulimwengu. Jambo jingine ambalo ni athari kubwa ambayo inawapata watu ni kuchoka kiroho. Watu wengi wamechoka kiroho. Tunakutana nao makanisani, tunaenda kila siku msikitini, tunakwenda. Na watu wengi hapo tutachunguza, wengi ambao tunakwenda kwenye nyumba za ibada, utaona ni watu ambao mara nyingi wanakwenda kwenye nyumba hizo za ibada ni watu ambao wameshachoka sana kiroho. Wamechoka sana na matatizo mengi ya kiroho. Nafsi za watu zimepoteza hamu ya kutafuta mwanga wa kiroho kabisa kabisa, kwa sababu zimeshindwa kuona, yani zimeshindwa kabisa, zimeshindwa kuona na zimezidiwa pengine na anasa na uraibu na nini, chuki, husuda, matatizo. Hapa kuna mambo mengi, nafsi imeshapata shida. Kwa nafsi za watu zinashindwa kuwa na kumbukumbu kwa sababu ya matatizo ambayo nimetoka kuyazungumza hapo juu. Lakini jambo jingine ni uraibu na utegemezi. Tunaona watu wengi wanakuwa na utegemezi, wanashindwa kujitegemea wao kama wao. Lakini pia tunaona uraibu umekithiri, watu wengi sana wanabaki kuwa addicted kila siku. Kwa mfano mtu kila siku, yani akiamka tu ana simu, akiamka tu ana hichi, kwa kila siku anakuwa vile vile, anakuwa na mtazamo ule ule, kila kitu kinakuwa kwenye mtazamo ule ule. Hawezi, hana nguvu hata ya kujisukuma kubadilika, kila siku anakuwa vile vile. Mtu anakuwa na maisha yale yale, ukienda mwaka huu, mwaka kesho, hivyo hivyo, habadiliki. Unaona huyu mtu ana shida. Umeona? Lakini pia tunaona kuna wale ambao wanajikita zaidi kwenye starehe kila siku. Starehe fulani unakuta kila siku yuko grocery, kila siku yuko bar, kila siku yuko ana hivyo yani unaona watu kila siku wako kwenye matatizo. Lakini pia uraibu uliopitiliza, wamefungwa katika nishati ya akili, wanashindwa kujifungua, wanashindwa kuelewa, kufanya watumike na watumikie mizunguko yao kila siku midogo midogo ile ile, kila siku ile ile, inajijenga kila siku. Mwisho wa siku muda unazidi kwenda, maisha yanazidi kwenda, unazidi kuwa na matatizo. Lakini jambo la nne, watu wengi wanakuwa watumwa wa mifumo. Hapa nimezungumzia kuhusiana na mifumo pale juu, nimeielezea. Sasa hapa kwenye mifumo nimesema mifumo iko mingi. Kuna mifumo ya serikali, makampuni makubwa, mifumo ya kijamii, mifumo ya kidini. Sasa hii mifumo yote iko pamoja ni mifumo ambayo inatakiwa iangaliwe kwa undani sana sana sana. Hasa hasa hii mifumo ya kijamii ni mifumo ambayo hutumikia tamaa za watu kudhibiti maisha yao. Ni muhimu sana kuliangalia hili. Na mtu hapa inafikia hatua anashindwa kutawala nafasi yake, anashindwa kutawala fikra zake. Basi tunaona ni rahisi sana mtu huyu kudhibitiwa na matangazo, mitindo ya maisha, lakini propaganda ambazo zinatokea na mambo mengine kama hayo. Utumwa wa mifumo ni muhimu sana kuiweza kuiangalia hapa. Hili ni tatizo, hii ni athari kubwa ambayo imetokea na ipo kwenye jamii zetu. Utumwa wa mifumo ni muhimu sana sana sana. Watu wanashindwa hata kujisaidia. Lakini jambo la tano na la mwisho ni kupoteza uhuru wa ndani. Ni muhimu sana kuweza kuangalia uhuru wa ndani kwa sababu hii ni athari. Tumbo la ulimwengu linawafanya binadamu kuamini kwamba furaha ipo katika vitu vya kimwili. Kumbe sivyo ilivyo, inaanzia nje ya tumbo hili la ulimwengu, ya ulimwengu huu wa kimwili. Ni muhimu sana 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 kutambua tupo katika ulimwengu wa 3D, vitu vinavyoonekana, lakini vitu ambavyo havionekani kwenye ulimwengu wa pili ni muhimu kuvifahamu. Ndio huko furaha ya kweli na utu wa ukweli unaanzia. Mara nyingi sana utaona kuna watu wanakosa nafasi ya kugundua uhuru wao wa ndani wa kiakili na kiroho. Mara nyingi sana utaona haya mambo yanatokea. Sasa nini kifanyike au suluhisho la haya yote ni nini? Jambo la kwanza ni kupata elimu ya kujitambua. Ni muhimu sana kusoma majarida, kusoma vitabu, kwenda kwenye platform mbalimbali kuweza kujifunza kuhusiana na elimu ya kujitambua, kwa sababu ni hatua ya kwanza kabisa ya kugundua akili yako imenaswa katika eneo gani, katika tumbo eneo gani. Ni muhimu sana. Ulimwengu nao mambo mengi, makorokoro ni mengi, kwa hiyo ni vyema sana kufahamu jambo hilo. Lakini jambo lingine ni kujitenga na viambatanisho ambavyo vinaweza vikakupunguzia fursa, vinaweza vikakusaidia kupungua kwa uraibu. Kwa mfano, kila siku tunatumia simu, tunatumia chakula, tunafanya anasa. Ni muhimu sana sana kuweza kufahamu na kuweza kujinasua vile viambatanisho ambavyo kila siku mtu unakuwa navyo kila siku, kila siku, kila siku. Ni muhimu sana kujitenga na hivi vitu kwa sababu vitakusababishia kuweza kutokujinasua katika swala zima la tumbo hili la ulimwengu ambalo tunakontroliwa kihisia, lakini pia tunakontroliwa kiakili. Jingine ni muhimu sana ni kufanya mazoezi ya kiroho. Ni muhimu sana kufanya utulivu na kutafakari, kaa peke yako, nenda katafuta sehemu ambayo imetulia. Jaribu kutafakari maisha ya sasa na maisha ya kesho. Angalia ulipotoka, angalia familia uliotoka. Pumua, jaribu kuvuta kumbukumbu, angalia ulivyo hali yako sasa hivi na hali inavyokwenda. Angalia after yako, baada ya hapo nini kitatokea baadaye. Lakini ni muhimu sana kufanya sala na mazoezi. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia kunyanyua akili yako, na starehe za kimwili unaweza ukaanza kuachana nazo na kuangalia kesho yako na kizazi chako. Sisi watu tunaishi katika maisha, ni muhimu sana kuangalia na kufanya tathmini, kufanya masuluhisho ya maisha yetu sisi wenyewe, sio mpaka mtu aje akusukume akushike mkono. Ni muhimu sana jambo hilo la kuzingatia sana. Lakini jambo la mwisho ambalo pengine ni muhimu sana kama suluhisho ni kujenga udhibiti wa akili. Ni muhimu sana kuchagua mawazo yako na kutokuangalia mawazo ya watu wengine. Badala yake unaweza kuruhusu mifumo. Usipokuwa na uwezo wa kudhibiti akili yako, unaweza ukaruhusu mifumo mingine kuchagulia namna fulani hivi ya kuishi, kwa sababu utakuwa na msukumo na watu na mazingira ambao uliopo. Ni vyema kama mazingira ni mazingira ya kusababishia shida, toka katika hilo eneo na uende katika eneo jingine ili uwe na uhuru wa kudhibiti akili yako. Kwa ufupi tu tunaweza tukasema tumbo la ulimwengu hili linawafanya binadamu kuwa watumwa wa starehe na hofu za kimwili. Lakini unaweza kudhibiti akili yako, unaweza kuvuka kiwango hiki cha kupata uhuru wa kweli wa kiroho, uhuru wa kweli wa maisha nje na tumbo hili la ulimwengu. Mungu aendelee kutusaidia. Mimi jina langu naitwa Mr. Come TZ na hii ni Human Hits ya Come Tv Tanzania. Tuendelee kufuatilia kupitia makala hizi, tutajifunza mambo mengi.